Ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali, na leo tunaendelea katika ulumul Quran, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka baada ya kutazama almutlaqu, leo tunakwenda kutazama almuqayyadu. Tunakwenda sawa? Tukizungumza almuqayyadu ni jambo ambalo ndani yake limewekewa mwongozo maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na tunasoma haya ili muwe na akili sawa sawa. Tunakwenda sawa eh?
Naam.
Kwa sababu kanuni ya mawahabi, sehemu ambapo kuna kaidi wao hawaoni kabisa, macho yao yamefumba. Hii ndo shida ya watu wale katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunanielewa we mzee? Naam. Hii sio acrobatic eh? Inshallah. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunataka tuijue almuqayyadu ni nini. Alafu ukitulia vizuri utapata kubaini ya kwamba jamaa zetu wana matatizo ya uelewa kwa kiwango kikubwa mno. Utawabaini wanasoma sana alafu hawaelewi sana. Ndio shida iko hapo. Yaani wanasoma sana alafu hawaelewi sana. Hiyo ndo shida yao ambayo wanayo. Juzi mimi nilikuwa naona mtu mmoja anasomesha balagha. Nilivyosikiliza ile balagha inavyosomeshwa nikacheka sana. Nikabaini wanachojua wao ni tafsiri, gharadul balaghi, malengo ya kibalagha hawajui kabisa maskini. Lakini kwa kutafsiri tafsiri hivi, wanatafsiri bwana. Lakini gharadul balaghi, malengo ya kibalagha hawajui kabisa ni nini. Nikasikiliza lile somo, mwishoni nikaona zangu tu kaachana nao. Sasa tunakwenda kutazama almuqayyadu katika fani ya ulumul Qur'an, we mzee, sawa? Almuqayyadu ni nini? Ma huwa almuqayyadu? Muqayyad ni nini? Mwongozo, kwa maana unapatikana katika hali ya namna gani? Hili ndiyo sual. Maana yake ukitaka kukijua kitu basi ni vema kwanza uanze na taarifu yake, kwa maana definition yake, hicho kitu ni nini, ndipo unaweza ukawa unaenda vizuri biidhnillah. Tunakwenda sawa? Lakini ukiwa definition huna, unajiendea endea, kwisha habari yako katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa?
Tayib, almuqayyadu huwa ma dalla ala alhaqiqati biqaidin, sawa. Yani muqayyad, mwongozo ni ile ambayo inayojulisha uhakika, lakini kwa kupatikana mwongozo ndio uhakika wa jambo unafanyaje? Unapatikana. Tunaona sawa? Tumeiona kule almutlaqu ni nini? Tukasema almutlaqu huwa ma dalla ala alhaqiqa bila qaidin. Sawa, mutlaq ni ile ambayo inajulisha uhakika lakini haina mwongozo, haikuwekewa mwongozo maalum. Lakini hii almuqayyadu huwa ma dalla ala alhaqiqati biqaidin. Sawa, ile mutlaq bila qaidin, hii ya almuqayyadu biqaidin. Tunaona sawa? Kwa hiyo tunasema ni ile ambayo inayojulisha uhakika wa jambo lakini kwa kupatikana nini? Mwongozo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Mathal, mfano ukisema arraqbatul muqayyadatu bil iman, kwa maana shingo au mtumwa, almuqayyadatu alowekewa mwongozo, bil imani, kwa ile imani yake. Tunaona sawa? Fi qaulihi ta'ala, katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema fatahriru raqbatin mu'minatin. Mmenielewa hapo? Ile almutlaq ilikuwa fatahriru raqbatin, imeishia hapo, lakini hapa kuna fatahriru raqbatin mu'minatin. Tunakwenda sawa? Maana yake muache huru nani? Mtumwa. Sasa mwongozo wa mtumwa huyo ni upi? Aliye muumini. Tunakwenda sawa? Hizo ndo zinaitwa almuqayyada. Tunakwenda sawa? Sasa tatizo la jamaa zetu ambao wanasoma sana alafu hawaelewi sana, ikija hapa fatahriru raqbatin mu'minatin, hii kaidi yeye anakuwa haioni, na hasa akiwa na laki anayolitaka, kaidi inapotea kabisa kichwani mwake na haiji, na hata ukimwelekeza ipo hapa kaidi haioni, na haioni wala hana yani ile idea ya kwamba kweli hapa kaidi ipo haipatikani kwake katika mazingira kama haya. Tunaona sawa? Kwa hiyo ni shida sana. Lau kama tukiwa katika maarifa haya tuna uwezo wa kufahamu vizuri dini, tuna uwezo wa kufahamu vizuri maneno ya Allah na maneno ya Bwana Mtume Muhammad Kwa hiyo tahriru raqbatin mu'mina ni kumwacha mtumwa huru, tena mtumwa mwenyewe mwongozo wake ni mtumwa gani?
sallallahu alaihi wasallam.
Kafiri? Aa, mu'minatin, aliye nani? Hii ndiyo almuqayyadu. Tofauti ya almuqayyadu inatoa mwongozo na alitlaq au almutlaq yenyewe inaacha hivyo hivyo, haisemi kwamba ni wa namna gani. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Kwa jinsia ya huyu ambaye anakusudiwa hapa katika akina nani? Katika watumwa, jinsia yake ni muumini. Sawa? Aya, quida huna bilmuminati, imewekewa mwongozo hapa kwa kutajwa neno nani? Mu'mina. Sawa? Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, kwa kuwa tayari tumebainishiwa ni mwongozo, yani ni mtumwa wa namna gani katika fani ya ulumul Qur'an, hiyo inaitwa ale almuqayyada. Tunakwenda sawa? Almuqayyadun, sawa, katika hali ya namna. Wa fi qawlihi ta'ala, na katika maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika almuqayyadu, fasiyamu shahraini mutatabi'ain. Sawa? Yani maana yake kama kuna mtu amefanya makosa ndani ya mwezi wa Ramadhani, mchana wa mwezi wa Ramadhani akamuingilia mkewe, kisha baada ya hapo akabaini amefanyika makosa, kafara yake inatakiwa afunge miezi miwili inayofatana kwa kukosa adabu. Sawa? Katika hali za namna hiyo tunakwenda sawa. Sasa ili neno ingekuwa fasiyamu shahrain, afunge miezi mingapi? Hii ingekuwa inaitwa nini? Almutlaqu. Sawa? Kwa sababu miezi miwili ingekuwa haikuambiwa ifuatane, iachane, iweje. Yani hapo ingekuwa we mwenyewe unachagua ufunge mwezi huu, baadaye unakaa kisha utafunga mwezi mwingine, hivyo ingekuwa hivyo. Lakini sasa imekuja almuqayyadu. Almuqayyadu inasema nini? Mutatabiaini.
Hiyo miezi miwili inatakiwa ifanyeje? Ifuatane kwa mujibu wa fani ya ulumul Quran. Natuambia hii ni qaidi, kwa maana huu ni mwongozo unakuongoza wewe katika kulifanya hili jambo katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Qaida huna, pamewekewa mwongozo hapa bitatabu'i, kwa kule kufanyaje? Kufuatana, yani ule mfuatano wa ile miezi. Lakini angesema tu fasiyamu shahrain, ikaishia hapo, kwa maana kufunga miezi mingapi? Ingekuwa hii ni almutlaq, unaweza ukafunga mwezi huu ukaacha miezi miwili mitatu ikapita ukafunga tena, ingekuwa hivyo. Lakini hii inatakiwa ifuatane, hakuna fasli baina yao, hakuna kupambanua baina yao, yaani ufunge siku 60 bila kuacha hata siku moja katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Haya, watu wa fani wanasema nini? Sikiliza sasa, wanasema walilmutlaqi walmuqayyadi suwarun aqliyatun. Tutakwenda vizuri hapa. Na inayo kanuni hii ya mutlaq na kanuni hii ya muqayyad ina sura za kiakili katika hali za namna hiyo. Maanake lazima akili itumike ndipo ujue mambo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Sasa kuna watu akili zao ndio wakwambia hakuna kutumia akili, hakuna kutumia akili. Mwe huyo ukimwona mtu anakuambia hakuna kutumia akili, chizi kabisa hilo. Tunakwenda sawa katika hali za namna hiyo. Katika mazingira haya tunaona ya kwamba walilmutlaqi walmuqayyadi, sawa, mutlaqi pamoja na muqayyadi wake, suwarun aqliyatun, hizi zina tafiti na sura za kiakili katika hali za namna hiyo. Sasa kuna watu wamefungwa akili, anakuambia usitumie akili, usitumie nini, akutawale vizuri, akufanye mjinga kama alivyo yeye. Ndio maana ya kuto kutumia akili. Yaani maana yake usitumie akili, maana yake sehemu zozote ukiona kuna kaidi wewe usione, ukiona sehemu ina mutlaqi, yani wewe usione. Ndio maana usitumie nini akili katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kumbe almuqayyadu almutlaqu vinahitaji nini? Akili kwanza. Tunakwenda sawa? Aya tena, minha ma yati, miongoni mwake huja katika hali ifuatayo, an yattahida sababu walhukmu. Tunakwenda sawa? Kuna wakati inawezekana ikaja almuqayyad, lakini muqayyadu ambayo ikaja an yattahida sababu, ikaja sababu na hukumu vikawa vimekaa mahala pamoja, yani vya aina moja, ndio maana yake vinakubaliana. Hii ni ya kwanza. Alafu kadhalika an yattahida alhukmu, sawa, wa yakhtalifa sababu. Inawezekana wakati fulani ikaja ikawa hukumu zinakubaliana, yani za aina moja, lakini sababu tofauti. Tutakuja kuziona hapo mbele. Lakini kuna wakati inawezekaja ikaja kwamba an yattahida sababu, ikawa vile vile sababu inakuwa moja, wa yakhtalifa alhukmu, wa an yattahida alhukmu wa yakhtalifa sababu, kadhalika an yakhtalifa alhukmu wa sababu. Inawezekana ikakhtalifiana hukumu na sababu pia, au inawezekana ikakhtalifiana sababu hukumu zikawa sawa sawa, au zikakhtalifiana hukumu sababu zikawa sawa sawa, na mfano wa hayo katika mazingira kama haya. Tunaenda sawa? Kwa hiyo kaidi ukiijua vizuri hakuletei mtu porojo za kiwahabi ambazo wanasoma sana wanaelewa kidogo au hawaelewi kabisa katika mazingira kama haya. Wanasoma sana alafu hawaelewi sana, matatizo makubwa katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Haya, tunaposema an yattahida sababu walhukmu ma'an, kuna wakati inawezekana ikaja almuqayyadu, lakini ikawa sababu na hukumu vyote vinakwenda pamoja au sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaenda vizuri eh? Kasiyami fi kafarati lyamin, kama vile swaumu kwa mtu ambaye ana kafara ya kiapo, aliapa. Sasa baada ya kiapo chake anataka kuvunja kile kiapo, inatakiwa atoe nini? Kafara. Sasa swaumu na kafara vinaenda pamoja, yani kafara unatoa na swaumu unafunga katika hali za namna hiyo, ndio an yattahida sababu wal hukmu. Sawa, yani sababu na hukumu vyote vinakwenda sambamba katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Jaa mutlaqan, hapa inakuja katika mfumo wa nini? Wa mutlaqa. Tunakwenda sawa?
Lakini fi lqiraati almutawatira fi lmushafi fi qaulihi taala, lakini katika kisomo cha almutawatira kilichopokelewa kwa wingi sana, sawa, fi lmushafi, katika mushaf. Unajua mushafu una chapa tofauti tofauti. Kuna chapa al-Uthmania, sawa, ambayo ndo tunaiona sisi hivi, lakini kuna chapa zingine pia ziko tofauti na hii ambayo tunaisoma sisi huko Afrika Mashariki. Kwa hiyo hata unapoiona Qur'an usikurupuke tukisema hii sio, uliza kwanza hii ni qiraa gani? Kama majuzi juzi hapa imekuja Qur'ani fulani hivi, watu wakaanza kupiga kelele, kumbe ni Qur'ani sahihi kabisa, lakini sio chapa hii tunayojua sisi ya Uthmania. Sasa katika hali ya namna hii, fi qaulihi ta'ala, katika maneno ya Allah anasema faman lam yajid, yule ambaye hakupata kafara ya kutoa, fasiyamu thalathati ayami, atafunga masiku mangapi? Matatu. Dhalika kafaratu aimanikum, hiyo ni kafara ya viapo vyenu. Idha halaftum, pale mnapo apa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Yani kuna mtu anaweza akaapa, kuanzia leo mimi simuingilii mke wangu. Sasa anataka avunje kile kiapo. Sasa kuna taratibu za kufanya. Miongoni mwa taratibu hizo za kufanya ni nini? Lazima utoe kafara, sawa. Lakini wakati huo kama kafara hauna, inatakiwa ufunge masiku mangapi?
Matatu.
Sawa. Aya, lakini kadhalika kuna kafara. Hataki kuua mnyama, wewe umeua mnyama, ushafanya ihram, ushahirimia Maka. Kuna mambo inatakiwa ufanye, utoe kafara kwa lile tendo ambalo wewe umelifanya katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Wajaa muqayyadan, lakini aya ukitazama unaweza kuona kama ni mutlaqi vile, lakini kumbe imekuja nini? Muqayyadan fi qiraati Ibn Mas'ud, katika kisomo cha Ibn Mas'ud. Katika aya hiyo hiyo kisomo cha Ibn Mas'ud yeye anasema hivi, fasiyamu thalathata ayamin mutatabi'ati, maana yake mtafunga masiku matatu yanayofuatana. Unaona kazi hiyo? Lakini katika qiraa ambayo ni almutawatira iliyopatikana kwa wingi na inasomwa katika maeneo mengi, yenyewe imekuja faman lam yajid, yule ambaye hakupata hicho cha kutoa kafara, fasiyamu thalathati ayyam, atafunga masiku mangapi? Basi yameelezwa masiku matatu, hayakuwekewa nini kaidi, hayakuwekewa mwongozo. Ukitazama ni kama vile hapa kuna mutlaqu, lakini ukienda katika qiraa kisomo cha Ibnu Mas'udi unakuta kuna nini? Kuna kaidi, sawa, kuna muqayyadi hapa, sawa, kwa mutatabiat. Famathalu hadha, mfano wa namna hii, yahmilu lmutlaqu fihi ala almuqayyadi. Hii inaitwa, inachukua hii mutlaqu ambayo inaonekana kama ni aya yenye mutlaqi ndani yake, inachukuliwa fihi ala almuqayyadi, ya kwamba hapa kuna muqayyadi katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kufunga zile siku tatu maana yake ni zinazofuatana katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Na ndio maana pia huwa tunawaambia kullu muhdathatin bid'atun. Hapa kuna kaidi. Kaidi inafanyika wapi? Katika hadithi nyingine ya Mtume aliposema Bwana Mtume Muhammadin, man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu. Unaona kaidi hiyo? Almuqayyad hapo anakuja kufanyaje? Anakuja kuvua kumbe alivyokataza Bwana Mtume. Sio kila kitu, kuna vinavyozushwa vimo ndani ya dini yenyewe, havina shida hivyo katika mazingira kama haya. Sasa hapa Wahabi haoni na hatoona, na kwa sababu kazi yao ni kutukana wanavyuoni waliowaletea dini, basi Mwenyezi Mungu nuru ya ilmu ya ufahamu kaisha iondoa, hawana wanachojua. Hapa shekhe utaongea naye mishipa ya shingo itakusimama na hatuelewa chochote katika mazingira kama haya. Sehemu ya kaidi anaweka mutlaq, na zaidi ya hapo atakuletea porojo ya maneno ya watu, qala ibn fulan, qala ibn fulan, qala ibn fulan. Ndio nini sasa? Ndio nini we mzee? Qala ibn fulan, ibn fulan, ibn fulan, ndio nini yani? Si vituko hivi? Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kitu kizuri ni wewe uwe na kanuni za kiilmu zinazofasiria nini ilmu. Maneno ya watu ni msaada na ni ziada tu.
Kwa sababu huyo mtu sio mtume, huyo mtu sio Mungu, ni mtu tu kama ulivyo wewe. Wewe pia una maneno yako na yeye ana maneno yake. Tunakwenda sawa? Tena haswa ambao hawapo katika zile karne tatu, ndo kabisa ni watu tu kama ulivyo wewe, mitazamo yake haiwezi kuwa sheria. Tunakwenda sawa? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Sasa katika hali ya walihadha qala qaumu bitatabu'i, na kwa hali hii sasa wamesema watu, yani wanavyoni katika kufuatanisha yale maneno, wa bihadha akhadha al-aimma, na kutokana na kauli hii ndio wamechukua vyo aimma ambao wanaotegemewa katika dini tukufu ya Kiislamu ambayo ni Abu Hanifa, al-Imamu Thauri, Imamu Ahmad ibn Hanbal na rai za al-Imamu Shafi'i, wakachukua katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Hey, sasa katika hali za namna hii unaona almuqayyadu namna ilivyo, na hapa tumetazama an yattahida sababu walhukmu maa, ni pale ambapo sababu na hukumu vyote vinakwenda pamoja, lakini kuna an yattahida alhukmu sawa, wayakhtalifu sabab wayakhtalifa sababu. Inawezekana ikaja vile katika hali ambayo ya kwamba hukumu iko vizuri lakini imetofautiana katika sababu, na inawezekana ikaja sababu iko vizuri lakini hukumu zina tofautiana, sababu za aina moja hukumu zinatofautiana, na inawezekana ikaja hukumu na sababu vyote vimetofautiana katika hali za namna hiyo, na hii ndio hukumu na sababu zimekubaliana. Sawa, yatahida sababu wal hukmu maa, sababu na hukumu zimekubaliana. Kwa tutakwenda kuona pia katika hali za namna hiyo, alafu kisha baada ya hapo tutakwenda kutazama almutlaqu walmuqayyadu katika balagha. Watu wa balagha wanasema almuqayyadu iko wapi, ikoje? Wanasema almutlaqu inakuwaje kwa mujibu wa watu wa balagha. Hawa ni watu wa ulumu alquran. Alafu tutakwenda kutazama watu wa usulul fiqhi, wao wanasemaje katika almutlaqu walmuqayyadu. Alafu nyinyi mtaoanisha saizi almutlaqu kwa watu wa balagha, almutlaqu kwa watu wa ulumu alquran, almutlaqu kwa watu wa usulul fiqhi. Alafu mtazame hizi mutlaq pamoja na almuqayyadi namna zinavyokuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtapata raha na mtaona kabisa udhahiri wa mambo namna ulivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri hapo? Kwa hiyo insha Allah tusomeni hizi fani kwa kuzielewa. Kuna majitu yanasoma kwa kuimba. Naposema kwa kuimba, maana yake ukimwambia kuna kitu kinachoitwa almuqayyad, atakusomea kanuni, huwa ma dalla ala alhaqiqat bila biqaidin, atakusomea kanuni vizuri tu, lakini ikifikia wakati sasa inakuja aya, tunataka hii aya tuiweke sawa kwa mujibu wa kanuni uliyoisoma, hataki tena hiyo, anarukaruka kama nyani. Hiyo hakuna hapa hapa mambo ya kilugha hapa wewe sasa unamuuliza huyu ni mwehu, huyu ni mzima huyu? Wallahi unashangaa. Sheikh, wewe umesoma kanuni, tunakuuliza je, kaidi ni nini? Unatutolea kanuni, huwa ma dalla ala alhaqiqat bila qaidin. Sawa, safi, taarifu yako nzuri kabisa. Haya, unatusomea aya fasiyamu thalathati ayamin mutatabia. Sawa, tusefunga masiku matatu yanayofuatana. Tunakwenda vizuri. Sasa hapa kuna kaidi, hataki lugha, qala ibn fulan, qala ibn fulan. Unaona anavyokutoa katika maarifa ya kiilmu, anakupeleka kwenye ujinga wakati maarifa yako hapa. Kwa nini? Kasoma na kanuni anasoma, alafu hajui kanuni yenyewe kazi yake ni nini. Shida ndio iko hapo. Anasoma kanuni kama anaimba tu, hajui kazi ya hiyo kanuni hapo alipoisoma ni nini. Si matatizo haya? Ndio maana nakwambia wanasoma sana alafu hawaelewi sana. Hayo ni matatizo makubwa walokuwa nayo. Wallahi, ukiwa kazi yako kuwatukana watu walokuletea ilmu, wana wa vioni, kwisha habari yako, kwisha kabisa. Hata kama utajifanya wewe babu, kwisha kabisa shekhe, kwisha habari yako. Sasa ni akili salama kweli ya watu wanakuwa na uelewa wa namna hii? Mimi nakwambia, juzi nimemsikia mtu anafundisha balagha shekhe, nilibakia kucheka. Yaani unabaini kabisa huyu anafundisha balagha, hajui hata anachokifundisha ni nini, hajui kabisa. Yaani aghradul balaghi, yale malengo ya kibalagha Haelewi maskini. Ndio jana tumetoa mfano sisi hapa tukasema kuna mtu alikuwa anatoa nini hisabu 2 jumlisha 2, we mzee ni ngapi? Eh? 4. Sasa kuna mtu anasema 17, alafu huyo alosema 4 anasema astaghfirullah na naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, wallahi mimi nilikuwa najua ni 4, kumbe sivyo. Nakushukuru sana Sheikh wangu kwa kunielekeza, kumbe ni 17, alhamdulillah, sasa hivi naelewa. Sasa wewe unamuelewaje mtu wa namna hiyo? Eti kasema shehe wake yeye kile alichosema 4 alikuwa yeye ndo kafanyaje, kapatia, lakini kwa sababu shehe wake kasema 17, basi kile alichopatia yeye sio kweli, kweli ni ile alosema yule shehe wake alokosea. Jamani, na yeye anaona kabisa kwamba ukweli ni hichi alichopatia yeye, lakini anakifanya hiki sio ukweli, ni ule anayesema shehe wake. Ni akili sawa hii kweli? Wewe mzee Amar, 2 jumlisha 2 ni 17. Ndio hivyo, yani wewe ukubali tu hivyo 17. Na ukitaka kuhoji unaambiwa wewe unaonekana una bida bida wewe, bida bida wewe. Utakuwa inakuwaje 17? Unaambiwa una bida bida wewe. Tatizo mnakaa mnasikiliza wale watu wa bid'a, wale watu wa bid'a, ndio maana maswali yanakuja. Shehe, kuna shehe mmoja nilimsikia anasema hivi, anasema hivi, anasema, mnasikiliza sana watu wa bid'a, ndio maana nyinyi. Unaelewa maana yake? Ukae unasikiza upumbavu huu wa 4 yani 2 jumlisha 2 ni 17. Basi ukae hapo. Ni matatizo makubwa jamani, tuamkeni. Na sisi tutawazindua vijana mpaka wataelewa. Wallahi nakwambieni. Inshallah, tusemeni inshallah. Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri. Kwa hiyo hii ni ulumul Quran, tumesoma sehemu ya kwanza ambayo sababu na hukumu vyote vinakuwa pamoja. Tutakuja kutazama sababu na hukumu vinapoikhtilafiana, almuqayyadu inakuwaje? Tunawenda sawa? Tutakuja kutazama pia sababu inapotofautiana, yani sababu na hukumu, yani hukumu ikitofautiana na sababu au sababu ikitofautiana na hukumu vinakuwaje? Lakini kadhalika tutakuja kuona hukumu na sababu vyote vikiwa vinatofautiana inakuwaje kwa mujibu wa ulumul Quran katika hali za namna hiyo. Wallahi mtafurahi mkishaanza kuiona hii almuqayyad katika balagha namna inavyotembea, mtaona raha. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayofanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Allah tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Boreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.